Huko tuanze na dabi ya Kariakoo, dabi maarufu kabisa, sio Tanzania peke yake, sio Afrika Mashariki peke yake, sio Afrika nzima peke yake.
Mm, kabisa.
Wakati huu mpaka wageni kutoka mataifa mbalimbali duniani huwa wanahudhuria moja kati ya dabi maarufu duniani.
Na tutashuhudia mengi kweli kweli. Maneno yote yanakwenda kuzimwa kwa Mkapa siku ya Jumamosi, na tuwasikie ambao ni wenyeji wa mchezo huo Simba, na tusikie kutoka kwa Ahmed Ally maandalizi na hali halisi ilivyo katika kikosi chao mpaka saa hii.
Maandalizi yanakwenda vizuri sana kwa upande wetu. Kila kitu kipo katika mstari wake. Wachezaji waliokuwa kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania wote wameshawasili, wamejiunga na wenzao na wamefanya mazoezi na wenzao katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena. Mchezaji Steven Kese Mukwala ambaye alikuwa na timu ya taifa ya Uganda, yeye anataraji kuwasili mapema asubuhi. Kwa hiyo wote wako sawasawa. Tunaendelea na programu ya mazoezi kuelekea tarehe 19.
Morali yenyewe iko namna gani kwa wachezaji ambao hawakuenda katika majukumu kwenye timu za taifa?
Ya kusema kweli, morali iko juu sana, iko juu kwa sababu wachezaji wanaotaka sana huu mchezo. Yaani huu ni mchezo ambao wachezaji wenyewe wanafanya kila kinachowezekana ili kupatia ushindi timu yao, na kitu pekee ambacho kinawafanya kuwa na morali kubwa, hawapendezwi na matokeo mabaya ya siku za hivi karibuni ambayo tumeyapata. Kwa hiyo kila mchezaji ana kiu ya kutaka kufuta matokeo yale mabaya ambayo tumeyapata katika michezo mitatu dhidi ya mpinzani wetu. Kwa hiyo inapelekea self boost, self motivation. Wachezaji wenyewe kwa wenyewe wanaambiana na kuhimizana ya kwamba inatosha sasa, twendeni tukairejeshe heshima ya Simba Sports Club.
Nini unawaambia wana Simba kuelekea wikendi hii, Ahmed?
Wanasimba wanapaswa kukaa kwa kujiamini sana, sababu aina ya maandalizi ambayo tunayafanya kusema kweli hayajafanyika kwa muda mrefu sana ndani ya Simba Sports Club. Tunafanya maandalizi in a very serious tone, kusema kweli tunafanya maandalizi kabambe, maandalizi makubwa, maandalizi mazito. Tunaiandaa timu kwa ubora wa hali ya juu mno, tunaiandaa timu kwa mipango na mikakati thabiti mno kuhakikisha ya kwamba tunafanya vizuri tarehe 19. Kwa hiyo wanasimba wao wasiwe na mashaka, wanasimba wasiwe na hofu, wanasimba wasiwe na uoga. Inawezekana kuna mtu hajiamini kutokana na aina ya matokeo ambayo tumeyapata siku za hivi karibuni, lakini mimi niwaambie na niwahakikishie kwamba yaliyopita yamepita. Hii ni Simba mpya, ni Simba bora. Namna ambavyo maandalizi yanafanyika kuelekea Jumamosi ya tarehe 19 ni maandalizi babu kubwa, ni maandalizi kabambe. Wanasimba wao watimize jukumu lao la msingi tu la kuja uwanjani. Furaha watuachie sisi wanasimba, viongozi wao tutawapa hiyo furaha.
Ubaya ubwela.
Majina yangu mbona kama ana timing fulani, kuna kitu ana kitime hivi, anakiangalia hivi, sio vile yani hataki kumaliza maneno yani.
Kama nataka kusema this time hajajilipua.
Yani hataki kumaliza maneno.
Tahadhari ni kubwa.
Tahadhari ni kubwa. Ila maandalizi yako vizuri.
Dabi imekaa kimtego.
Wachezaji wenyewe wanahimizana. Mtego eh?
Imekaa kimtego.
Safi kama imekaa kimtego.
Hakuna mwenye uhakika mpaka sasa hivi. Tuangalie dabi. Na msimu uliopita mnyama kateseka sana kwa sababu ndo msimu pekee katika misimu ya hivi karibuni ambako alipoteza michezo yote miwili nyumbani na ugenini. Wakati msimu ule kabla ya huu uliopita alichukua nyupo tatu ugenini, nyumbani akishinda goli 2-0, lakini alichukua alama 4 Simba katika ule ubingwa wa Yanga ambao walichukua. Kwa hiyo unaweza kaona hapo unaongelea msimu ule ambao Simba alishinda 2-0, lakini msimu kabla ya msimu wa tatu zilikuwa mechi zote mbili ziliisha kwa suluhu. Kwa dabi zote zilikuwa 0-0. Kwa msimu ulioisha wana Msimbazi hawana kumbukumbu nzuri sana na kipigo cha 5 ndio kilitokea hapo. Lakini msimu huu unaona wana Msimbazi wamebadilika, kwa sababu hata ukiangalia hapa katika mechi 5 wana ushindi 80%, Sare 20%. Wameanza vizuri sana, tofauti na jinsi ambavyo walimaliza. Ilikuwa hata ku predict kwamba Simba anaweza kashinda kwa dakika 90 ilikuwa ngumu kwa jinsi ambavyo walimaliza. Lakini Yanga naye kaanza vizuri sana ligi kuu Tanzania bara na kaanza kwa ushindi 100% mechi zake 4 na huku akiwa hajaruhusu goli lolote. Kwa hiyo hiyo pia nayo inawapa confidence kwamba mpaka sasa ndo timu pekee Tanzania bara ambayo nyavu zake hazijatikiswa, Yanga katika michezo yake hiyo minne. Na nilikuwa naangalia rekodi zao nyingine hapa kwenye zile dondoo dondoo, katika michezo 14 iliyopita Simba hajapoteza mchezo. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kuwapa confidence. Na katika michezo 28 Simba yuko undefeated katika michezo 26. Kwa hiyo michezo miwili tu ndio ambayo hapa amepoteza. Lakini pia wapo katika michezo 14 mfululizo mpaka half time Simba hajapoteza mchezo katika ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo unaweza kaona pia ni rekodi nzuri kwa upande wake. Lakini kwenye dondoo kwa upande wa Yanga, kabla sijaingia katika takwimu za msimu huu, wana michezo 14 mfululizo Yanga hawajapoteza mchezo. Hawajapoteza kabisa, yani hata kupoteza alama. Kwa hiyo unaweza kaona wako vizuri, lakini pia ushindi.
Hata sare hawajapata, ni ushindi.
Lakini pia unaona katika michezo 30 wao ni unbeaten, wana michezo 29 ya mwisho na wanashinda mfululizo michezo 11, yani 3 3 3 3 3 michezo 11. Kwa hiyo unaweza kaona pia timu zinazokutana zina ugumu kiasi gani. Lakini tukija kwenye takwimu za msimu huu, kwa upande wa mwenyeji sasa Simba mpaka sasa goli 12 michezo mitano, ana wastani mzuri sana, una wastani wa kama 2.5 magoli kwa kila mchezo. Lakini pia ana clean sheet 4, karuhusu goli 2 tu. Mashuti aliyopiga ambayo yamelenga goli katika magoli yao 12, mashuti 33 ambayo hayo yamelenga goli na goli 12 wamepata. Lakini pia mashuti 31 hajalenga goli, jumla mashuti hapo unaongea ni 64 tokea msimu huu umeanza, mechi 5 mashuti 64. Kwa hiyo maana yake Simba hawakai nyuma, Simba hawaogopi kwenda mbele, Simba hawaogopi kujaribu na nafasi wanatengeneza. Ukiangalia nafasi ambazo wametengeneza katika mechi hizi ni nafasi 36 katika michezo hii mitano. Kwa hiyo maana yake wana wastani mzuri wa kutengeneza nafasi. Cross wamepiga 71, lakini mipambano ya kugombania ya juu 24 wameshinda, na wastani wao kumiliki mpira ni 68%. Kwa hiyo boli inakaa kwa Fadlu. Yani katika mechi zake zote alikuwa juu kwenye possession kwa asilimia kubwa sana. 68% ni kubwa sana kwa mchezo. Hatari ambao wameziondoa ni 16, wamefanya interception kuharibu mipango mara 62, lakini Kamara saves 4 katika msimu huu. Alianza vizuri sana na mimi nilikuwa balozi wake mzuri, lakini katikati hapa mechi ya mwisho hii ilikuwa baya ubwela kidogo. Sawa, hiyo ni kwa upande na discipline pia wako vizuri. Hamna red card mpaka hivi sasa kwa upande wa Simba. Tayari wana yellow card 4 tokea msimu huu umeanza. Kwa hiyo unaweza kaona hizi namba ni kwa mechi 5 tu, na maana yake mpaka tunazileta hapa na ukizisikiliza mwenyewe unaona Simba katika eneo zuri zaidi. Lakini kuja kwa upande wa Yanga, michezo minne, magoli 8, wastani wa magoli 2 kwa mchezo. Walianza na goli 1-1 kama nakumbuka, akaja nane alikaa kwenye mfumo Pamba alikuwa akala goli 4 ile ikaweka vizuri. Lakini pia wana clean sheet 4 na ndio timu pekee haijaruhusu goli mpaka hivi sasa tunavyoongea, wakiwa wamepiga mashuti 30 katika mechi zao 4 on target na mashuti 18 off target. Kwa hiyo unaweza kaona Yanga sasa wao wako makini zaidi kwenye kulenga goli. Lakini pia kwenye kutengeneza nafasi, Yanga katika michezo yao hii ya minne wao wametengeneza nafasi 35. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga wana wastani mzuri zaidi wa kutengeneza nafasi kuliko Simba kana eneo hilo. Lakini kwenye matumizi kidogo Simba wamekuwa wazuri. Labda mechi hii ambayo itakuwa ya 5 kwa Yanga inaweza ikaleta impact nyingine. Lakini cross wamepiga cross 46, mipambano ya gombania 18 ya juu, na Yanga wana wastani wa umiliki wa mpira kwa 71%. Simba 68, Yanga 71. Kwa hiyo maana yake kama wote wakiamua kutuliza boli mali tembee, wote wanaweza kukaa na mpira na wote wanaweza wakaweka mipango. Nani sasa na mipango zaidi, hiyo itakuja baadaye. Kwa upande mwingine Yanga mwendo hatari 17, wamefanya interception 44, lakini pia saves kwa Yanga Ni 8 kwenye golikipa, kwenye eneo la goalkeeping la Diarra. Kwa kati ya Kamara na Diarra, Diarra amepelekewa mashambulizi mengi zaidi na amefanya saves nyingi zaidi kulinda goli lake ili asiweze kutikisiwa nyavu zake. Na kwenye upande wa discipline unaona yellow card 5 kwa Yanga, wakati kule kwa Simba ziko 4. Kwa hiyo bado eneo la nidhamu bado hakuna red card sehemu yoyote. Kwa hiyo inawezekana wachezaji wote wakawa wanapatikana katika mchezo huu. Kwa hiyo hizi namba zinaonyesha jinsi gani timu zote zikiwa vizuri kwenye eneo la ushambuliaji na pia ziko vizuri kwenye eneo la ulinzi, mbali ya Yanga kuwa vizuri zaidi kwenye eneo la ulinzi kwa sababu hawajaruhusu goli mpaka hivi sasa, lakini Simba wameruhusu goli katika mchezo mmoja, lakini magoli mengi, magoli mawili, tofauti na Yanga hawajaruhusu hata goli moja. Kwa hiyo kwa eneo la takwimu bado unaona ni 50-50, na mimi naweza nikasema labda 49 kwa Simba, 51 kwa Yanga. Kwa hiyo hiyo moja ni ile kutokana na kutokuwa level kimchezo, lakini Yanga bado ana takwimu nzuri japo ana michezo michache. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinaweza kwenda kuamua sasa mchezo uendeje, lakini nachofurahia ni uwezo wao wa kumiliki mpira. Sitegemei kwenda kuona butubutu katika mchezo huo. Unaona Yanga wanaweza kufanya build up kuanzia chini, Simba wanaweza. Lakini kitu kingine ambacho nilikinotice, Yanga wana uwezo mzuri sana wa kwenda kupress, na hata hapa takwimu kuna zileta mwanzoni, unakuta Yanga wana wastani hadi wa 15, wana kupress mara 15 mara 20, na wamekuwa wakiiba mipira mara kama magoli 4 hivi, wamekuwa wakipora mipira wanaenda kuscore, na hata kimataifa tumeona wakipora mipira kwenye zile turnover wanaenda wana score na vitu vingi. Kwa hiyo pia lazima Simba wawe makini kwa hiyo kwenye eneo hilo, lakini Simba wako vizuri kwenye ndani ya boksi. Magoli yao mengi wamefungia ndani ya boksi, unaona Mashaka, unamwona Ateba, unaona eneo hilo. Lakini Yanga pia nao ndani ya boksi wamekuwa wagumu sana kuruhusu magoli katika michezo. Japo hawajaruhusu goli, lakini hata michezo ya nyuma inaonekana ndani ya boksi wanakuwa wagumu kuruhusu magoli. Kwa hiyo maeneo machache nimegusa, mimi ni waachie wachambuzi waendelee na shughuli hiyo. Lakini kwenye upande wa namba kwa mchezo huu bado naona ni 50-50, na hata kusema niweke prediction hapa bado utanipa ugumu sana katika mechi. Japo mechi iliyopita nilisema tu moja kwa moja kwamba Yanga hii nimesita, japo
Kwa hiyo hiyo umesita kidogo.
Sare sasa.
no, hii japo hii naweza nikampa double chance Yanga ashinde au asare.
Bana sasa, Magio, ukisikia Simba amefungwa magoli mawili unahisi kama amefungwa kwenye hizi mechi zote, lakini mechi moja tu. Na unakumbuka kilichotokea. Wali switch off, wakaadhibiwa wakakosa mabao mawili.
Yeah. Yeah, ni kitu ambacho hata Fadlu aliongea baada ya mechi.
Yeah. Yeah.
Yeah, sema ni complacency, yani ni kama vile unaongoza mbili alafu unajua utaingia tu kipindi cha pili utapiga tatu, nne, tano. Ni kwa sababu tu waliona kipindi cha kwanza Coast walikuwa hata hawafiki kwa Kamara, sio tu kwa Kamara mbali, yani hata kumfikia Shemaloni pamoja na Hamza ilikuwa tabu sana. Kwa hata wachezaji wakajua ataingia cha pili utapiga la tatu na la nne. Kumbe mpira sometimes kufungwa ni nyakati tu, inaweza ikatokea yani moment moja tu goli, ikatokea moment nyingine, kwa sababu Costa hawakuhitaji kumiliki sana mpira kufunga magoli au kutengeneza nafasi nyingi ili kufunga goli. Kwa it happens kwenye football. Nafikiri ilikuwa ni kama warning kwa wake up call, hey, yani hautakiwe kwa football haichezi dakika 45, inachezwa dakika 90. Kwa vile unavyoanza make sure ndo unamaliza vile vile. Kwa nafikiri hata mechi ya Jumamosi mi nadhani itakuwa ni kocha gani ambaye anaweza akatumia mapungufu zaidi ya mwenzake, kwa sababu the way nilivyoziangalia timu zote mbili zina uwezo wa kufika juu na kutengeneza nafasi, na nani anaweza akatumia mapungufu ya mwenzake kikamilifu, na mapungufu ambayo wanayo nafikiri kiasi fulani kama anataka kufanana, sio sana, lakini kama anataka kufanana, ni jinsi gani tunaweza uka capitalize. Nafikiri nikianza kwa mwenyeji Simba, sehemu ambayo huo inanipa mashaka, na nafikiri sehemu ambayo hata Fadlu anaweza akawa anafanyia kazi, Simba wakiwa kwenye settled defensive shape, yani wanaweza wakazuia vizuri tu, ni kama vile walivyofanya ugenini kwa Al Ahli Tripoli, walizuia vizuri, jinsi walivyofanya na Azam walizuia vizuri. Wakiwa sasa ndo wameamua sasa tunazuia, yani wote wanarudi kwenye block moja, wanakuwa ni vizuri. Na nafikiri sehemu ambayo huwa Inakuwa inawapa shida ni pale ambapo mpira umehama kutoka kwa Che Malone ukafika kwa Debora Fernandes. Wakishavuka mstari wa katikati pale ndo wanapokuwa vulnerable Simba, ni pale ndo wanapokuwa open zaidi, kwa sababu distance inaanza kutengenezeka baina ya lines zao zote tatu. Yani alipokuwa distance ya Che Malone pamoja na Hamza, kwa sababu fullbacks wao wote Zimbwe na Kapombe off, washasogea juu na chini wanakuwa wamebaki viungo tu wawili tu, nao inategemea kama itakuwa Fernandes pamoja na Ngoma, Fernandes pamoja na Mzamiru, Fernandes sijui na yoyote Okajefa. Yani mara nyingi unakuta nao wale wawili viungo nao wanakuwa wamesogea juu, kwa hakuna ile compactness baina ya line ya mwisho na line ya midfield pamoja na line ya ushambuliaji ambayo iko juu. Kwa kuna kuwa na gaps kuu pale. Sasa wakiutani over mpira ndo gaps zinakuwa ni nyingi mno, na hata ukiangalia walivyocheza na Al Ahly mechi zao zote Simba wakishavuka mstari wa katikati pale ndo wanakuwa hatarini zaidi kuruhusu nafasi, kwa sababu wakisha pale unahitaji uwe clean passer, na nafikiri sehemu ambayo pia Debora especially kwa sababu mara nyingi ndo anakuwa na mpira mguuni, nafikiri hilo ni eneo la game yake ambayo inahitaji improvement ya haraka sana.
Yeah.
Huwa anapenda sana kurush passes, na zile ndo zinatokea turnover, na ukiupoteza ule mpira kwa sababu fullbacks wote wako juu, washambuliaji wingers wote wako juu, alafu tayari kuna distance mmeitengeneza baina mstari wenu wa kiungo na mstari wa ulinzi, na pale sasa ndio inakuwa inatokea transition ya hatari sana kumfikia kama
Sawa sawa. Bwana Job, kama ambavyo alimaliza msimu uliopita, bwana Aziz Ki wa moto, goal contribution unaona na mabao, amehusika kwenye magoli 10 akifuatiwa na Chama ambaye amehusika kwenye magoli 7 mpaka kufikia wakati huu kwenye michuano yote wanachuana namna hiyo.
Ndio. Oh. Ya, nadhani kwenye michuano yote yes, lakini kwenye ligi kama vile pia bado haja catch up ile speed yake ambayo alikuwa ameishia nayo last season, kwa maana kwenye kufunga, lakini kwenye namna nyingine anahusika kwa kiasi kadhaa, yes.
Mchango wake hasa
Bado anaonekana ni mchezaji ambaye ni influential na anaweza kawa influential pia kwenye mchezo mkubwa kama huu. The only place ambayo nadhani kutakuwa kuna discussion kwa mwalimu ni kujua whether aanze na Pacome au Chama. Yeah, I think kati ya Aziz na Max ni watu ambao tayari wanaweza kawa wamesecure nafasi zao. Sijui lakini kwa hizi training za siku chache atakazokuwa ameendea baada ya kurudi kwenye international break na itakavyokuwa.
kwa in terms of performance, nafikiri Chama haiko juu ya Pacome.
I would start na Chama.
Nafikiri Chama iko juu kwa performance mpaka sasa.
Ningeanza na Chama of course. Yeah, currently speaking, yeah. Pacome bado haja pick up kile ambacho alikuwa amekifanya last season. Kwa hiyo anaweza kawa anahitaji namna ya kujustify means yake ya kuingia kwenye kikosi.
akianza na Mzize pembeni na center forward, afu Chama na Pacome wote wa bench na Mzize out wide na center forward pale juu,
Anza wasema akianza.
Prince.
and then yes, alafu Chama na Pacome wote, kwa sababu Simba saizi unajua wako vibrant, eh?
Possible.
Yani speed, yani timu yao sasa hivi kuna speed everywhere, kwa unahitaji na hiyo speed pia uwanjani, na moja ya silaha ambayo Simba wanayo ni pia kwenye counter attacks, jinsi wanavyoondoka nani
Budo.
Mes Mutale of course, kuna Kibu Ateba ya Jean Charles Ahoua au anahitaji runners, akipata na anao ndani ya Simba ikimpike pass.
Yeah.
Kwa utahitaji watu ambao hata kama ni Yanga ukiwa unaenda mbele uwe na watu ambao wako prepared kurudi nyuma haraka sana, na kubali kwamba Azizi akiwa uwanjani atakuwa abiria off the ball, sio sehemu yake, yani sio strongest point yake, kwamba bwana katika vitu vizuri alivyofanya Azizi off the ball usikiweke.
Yeah.
On the ball it's magician, anaweza akafanya kitu chochote kitokee. Kwa hiyo huwezi kuwa na abiria wawili uwanjani, you just can't do it. Akifanya hivi inabidi atafute sehemu ya kucompensate. Ndio hiyo sasa itabidi watu watatu kati ya Mudathiri, Maxi, Aucho wawe wana cover.